Wa vyuo vikuu. Madhumuni ya shirika hilo yakiwa ni kuwafunza vijana ufugaji wa nyuki na upanzi wa miche kama njia mbadala ya kujiendeleza kimaisha.
Shirika lisilo la kiserikali la World Vision limeanzisha mafunzo kwa zaidi ya vijana 100 kutoka eneo la Chevya, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Afisa mkuu wa shirika hilo, John Kariuki, amesema kuwa wengi wa vijana hao wamefuzu katika taaluma tofauti ila hawana ajira na itakuwa kwa manufaa yao kujifunza ufugaji wa nyuki na upanzi wa miche kama njia mbadala ya kujiendeleza kimaisha.
Kufuga nyuki kwa mizinga 60 ndio tutaanza nayo, na tunatarajia kwamba miaka 5 ikiisha, kila kijana ataweza kuwa anapata zaidi ya dola 10 kwa siku, na hiyo ndio madhumuni yetu katika mradi huu.
Serikali na Wakenya kwa jumla wamehimiza kuwekeza zaidi katika kutambua vizuizi vya watu zaidi ili waweze kuzuia uharibifu wa rasilimali na wakati shuleni kama inavyofanyika katika mataifa ya Magharibi. Katika uzinduzi wa mashine ya anthropobiometric katika kituo cha Starehe Boys, katibu mkuu wa shirika la vipaji duniani Humphrey Obora alisema mashine hiyo itasaidia kutabiri kazi ya mtoto wa miaka 4 hadi miaka 20 kuelekea 30 mapema.
Anthropobiometric kit or machine is a machine that helps us in predicting careers. Today in the world, that machine can help us know the career of a 4, 5, 6-year-old child 20, 30 years in advance. That means you as a parent, you as a teacher, you as a government, you know where to put money, time, and effort in advance.
Kwingineko, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nairobi Bi Margaret Lesuuda amezitaka shule za kibinafsi ziweze kujipanga vya kutosha kulingana na kanuni za maelekezo ya serikali ili kutoa huduma bora na ipasavyo kwa wanafunzi kama mtaala mpya wa CBC. Pia alitaka shule hizo ziweze kuwapunguzia wazazi karo ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katika mashule.
Nairobi itafurahi sana hiyo ikiingia, kwa sababu tuko na haja sana ya public schools. We don't have adequate public schools in Nairobi. We have a shortage every time we do KCSE, KCPE, we have to even, I don't know whether I will use the word export or whatever, but our children have to seek Form 1 vacancies elsewhere.
Hatimaye, kikundi cha wanawake cha Girl Child Warriors kimetoa msaada wa vyakula na nguo zenye thamani ya 200,000 ili kuwasaidia watoto wachanga na kina mama wauguzi katika gereza la wanawake la Lang'ata. Kundi hilo linawataka Wakenya kuzingatia na kuwasaidia watu wanaohitaji msaada kwenye magereza na mitaa yetu duni ili kueneza undugu.